Okay, basi hii ni episode ya 21B, maana wengi mmelalamika kwamba episode ya 21 haikuwa sawa. Kwa hiyo hii ndio episode ya 21 mwishoni, enjoy. Sasa nakumbuka alitekwa na Jason na kundi lake na ndio akalazimishwa afanye hiki anachokifanya, la sivyo familia yake inauawa. Kwa hiyo hana chaguo, yani amekuja hapa kwa kulazimishwa. Sasa mfalme aliyepita, baba yake na mfalme huyu wa sasa, alificha siri ya namna mke wake alivyokufa, mama yake na mfalme wa sasa, na aliyeficha dokumenti za hiyo siri ndio huyu hapa mzee. Sasa leo ameambiwa zilete kwa mfalme. Kwa hiyo hiki anachokifanya, anavunja amri ya mfalme aliyepita na kisheria anafanya uasi, lakini hana namna, familia yake itakufa asipofanya. Kwa hiyo inabidi tu afanye. Na Prince Jason anaamini kwamba mfalme akiziona hizi dokumenti lazima atamuua Queen Dowager. Na akimuua Queen Dowager tu tayari hana sifa kuwa mfalme. Maona bana? Haya, mtaalamu anaingia ndani, hana namna, hana chaguo, inabidi atimize alichoagizwa. Huku ndani burudani inaendelea. Mfalme bado anatumbuiza akiwa na Gildong. Watu wanaenjoy sana yani. Performance ya mfalme iko fresh sana. Na baada ya kumaliza kutumbuiza, wanavua maski. Binti anaenjoy, anapoangalia wanatabasamu, tabasamu zimejaa, zimezunguka kila upande. Hii inamfanya aamini kwamba amani itabakia kwenye jumba la kifalme. Ameshaepusha mzozo. Bibi, maua huchanua na kisha unyauka, lakini wewe nakutakia maisha marefu, afya njema, uishi miaka mingi zaidi. Asante mfalme. Na wewe pia uendelee kung'aa siku zote kama jua, na mwanga wako uangazie ufalme wote kwa miaka mingi zaidi. Queen Dowager akiwa anaongea hivi, jamaa ndo anaingia sasa. Walinzi wanamzuia kwamba huu sio muda sahihi, jamaa anataka kuingia. Simama! Sasa watu wanashtuka, vipi tena, mbona kelele tena huku? Kamanda, umesahau mimi ni nani? Mimi ni msaidizi wa mfalme aliyepita. Sawa, lakini hii ni sheria ya Queen Dowager, uje baadaye ofisini kwa mfalme. Lakini mfalme anashangaa, hii Jang Yuni alimwagiza akachunguze ukweli wa kifo cha mama yake, lakini akawa anamzungusha. Kumbe alikuwa amepewa amri asiseme na mfalme aliyepita. Sasa anamwambia wamwache apite, wamruhusu aingie. Na mtaalamu anasogea mbele na hizi documents. Yaani hizi ni hatari sana. Kiufupi kimesha umana hapa. Maana huu ni ukweli halisi wa kilichotokea. Sijajua kama ni kila kitu, lakini kwa kilichoandikwa inaonekana itakuwa ni issue moja nzito sana hapa. Prince anaangalia mkeka wake unaelekea kutiki, huku Queen Dowager hajui kama amembetia. Sasa mtaalamu anasogea kwa mfalme, anasema mfalme, ni mimi mtumishi wako Yi Jang Yuni, na leo nimekuletea ulichoniagiza. Na watu wanashangaa hapa kwamba nini tena hiki? Amemletea nini tena huyu? Mambo gani tena yanaanza kutokea kwenye watu hatujala ubwabwa vizuri hapa, hatujashiba vizuri bado. Mfalme anasogea karibu, anamuuliza hiki ni kitu gani hiki? Hizi ni rekodi za historia ulizoniagiza nitafute. Sio rekodi zilizokuwepo wazi, ni rekodi ambazo zilifichwa. Rekodi? Nini tena kinaendelea hapa? Binti mwenyewe kachanganyikiwa, alihisi ameshasolve mambo yote, kumbe mambo bado ni ya moto. Fungua. Haya, dokumenti zifunguliwe. Tusome kilichoandikwa. Mfalme anataka kujua ukweli wote, hizi dokumenti za siri zinasemaje? Zinafunguliwa, na mfalme aamini macho yake, ni dokumenti za kweli bana. Sasa binti anasema kimoyomoyo, mfalme usiangalie hizo dokumenti, usisome, usiangalie. Ni dokumenti za kweli. Ndiyo mfalme, dokumenti hizi zina rekodi ya ukweli ya kifo cha malkia aliyepita. Watu wanashtuka, malkia aliyepita? Queen Dowager sasa huku, kizungumkuti. Wahusika wote mapigo ya moyo yameanza kwenda upesi. Lakini hii ni plani maalum ya kumharibia mfalme mazima. Binti anajua, si ametoka future bana, amesoma historia. Anasema tu moyoni inabidi nizuie. Sasa anazuiaje? Ndio uzuie, sasa unazuiaje? Yaani mpaka kizunguzungu. Mfalme anaangalia nyuma ya huyu jamaa hapa, anaona kuna mbibi amefunikwa kichwani. Alafu jamaa anasema nimekutana naye nikiwa nafanya uchunguzi. Huyo ni bibi yako upande wa mama. Nini? Bibi yangu? Aisee, mkeka wa Prince Jason unazidi kutiki, mambo yanazidi kukaa unyama kwa upande wake. Wanamfungua kichwani, akili yake ishaga yumba siku hizi, ashakuwa chizi. Na huku Queen Dowager anazidi kudata kabisa, ninachanganyikiwa. Lakini Prince Jason mkeka unatiki kwa yeye kwake unyama, odds zake mbili zinaenda kutiki. Ni kweli huyo ni bibi yangu? Ndio, huyo ni bibi yako, mama yake na mama yako. Mfalme anauliza kivipi? Hii inawezekanaje? Baada ya mama yako Malkia kuuawa kwa kupewa sumu, bibi yako alichanganyikiwa. Ina maana huyu kweli ni bibi yake huyu. Baada ya kuona mwanae kapewa sumu akachanganyikiwa, uchungu wa mzazi. Mtaalamu anasogea karibu amuone vizuri bibi yake, na bibi baada ya kumuona anatulia kwanza. Naomba unijibu, ni kweli wewe ni mama yake na Queen Eoni? Sijui chochote. Bibi bado anauoga kama ilivyokuwa ile siku ya tukio.
Anasema mimi sijui chochote, lakini najua mwanangu hana hatia, msimuue mwanangu. Yani anakumbuka ile siku ilivyokuwa, alivyochanganyikiwa ile siku. Kwa hiyo anamuomba mfalme amsamehe mwanae, asimuue, asimpe sumu. Na ile tukio kila mtu analishangaa, mambo yamekuwa sio mambo tena. Mfalme anashuka chini, anamuinua bibi yake, anamuuliza, bibi, unanifahamu mimi? Unanikumbuka? Bibi anamwangalia mfalme, si unajua anafanana na baba yake, kwa hiyo anahisi ndio yule baba mkwe. Alafu tena anaanza kumcheka, kachanganyikiwa bibi, yani akili zisharuka, kwa hiyo haelewi, dakika sifuri zimo, dakika sifuri hazimo. Anacheka, anazunguka zunguka, anasema nasikia harufu nzuri nzuri huku, harufu tamtamu, kuna nini huku? Yani leo mfalme amekutana na jambo jipya kabisa, hakutegemea. Bibi yake ameshakuwa chizi, anakula kula, anacheka cheka, yani da se. Ehe, leo kimenuka leo. Leo kuna watu hapa wanaenda kwa Israeli. Leo kuna watu wanaenda kusaliwa sala ya mwisho, bye bye. Queen Dowager akaona, we jamani, nisaidieni niinuke nikalale mimi nikapumzike. Na wazee wengine nao wanainuka hapa, kila mtu anatamani kuondoka, wengine wanajutia kwa nini nimekuja, ni bwana ningelala tu usingizi. Sasa mfalme anainuka. Aha, leo kimeumana leo. Kila mtu akae chini. Hakuna kuondoka, mnaenda wapi? Tulieni kwanza hapa tumalize mzozo huu. Vipi mnatoroka? Sijisikii vizuri, siwezi kuendelea tena kukaa hapa. Nahitaji kwenda kupumzika. Mfalme, Queen Dowager anasema hajisikii vizuri, mruhusu akapumzike. Mfalme, tunaomba umruhusu Queen Dowager aende akapumzike. Nimesema kila mmoja akae chini. Hiyo ni amri ya mfalme, haijalishi wewe ni nani. Akiamua mfalme kuwakalisha wote mnakaa, hakuna wakubisha. Kwa hiyo wote hawana namna hapa, ni kutii amri tu ya mfalme. Katibu mkuu, mpaka katibu mkuu anakimbia haraka haraka, sio poa. Ndiyo mfalme, soma hizo dokumenti kila mmoja asikie. Anapewa dokumenti asome, lakini mfalme, soma. Soma bana, we vipi? Mfalme anataka kila mmoja asikie nini kilitokea. Hii isiwe siri tena, iwe ni hadharani. Kwa hiyo mtaalamu anaanza kusoma. Ilikuwa tarehe 20 mwezi wa pili, Consort Yang na Consort Sang walituma maombi kwa mfalme wakidai kwamba wivu wa malikia umezidi sana, kwa hivyo hastahili kuendelea kuwa malikia, na wakaomba avuliwe hiyo nafasi ya umalikia. Hey, watu wenyewe ndo hawa hapa. Yaani leo kumbe utu mtumke twa mfalme aliyepita utu. Kuliona jicho la mfalme tunakimbia kwa Queen Dowager. Tusaidie Queen Dowager, atatula nyama mbichi huyu. Hey, lakini prince anaenjoy tu. Mfalme, kwani lazima ufanye hivi? Katibu mkuu, endelea kusoma. Katibu mkuu mwenyewe hana makosa, lakini anatetemeka huyo. Yaani mfalme amevimba. Tarehe 7 ya mwezi wa 9, Malkia alimkwangua mfalme usoni na ikamtia hasira mfalme na mama yake ambaye ni Queen Dowager, pamoja na viongozi wengi kuomba mfalme amsamehe. Viongozi wachache wenye nguvu akiwemo kaka yake na Queen Dowager waliamua kumvua umalikia na kumfukuza arudi kwao. Hey, mfalme anazidi kuupata ukweli, wanazidi kutajwa mmoja mmoja. Anamwangalia kaka yake na Queen Dowager. Mfalme, we mwanaharamu. Huku Queen Dowager pressure zinapanda tu. Mfalme, achana na hili jambo. Endelea kusoma. Hey, leo ni leo, msema kesho ni muongo. Mkeka unatiki bana. Tarehe 14 ya mwezi wa 4 ya mwaka uliofuatia, Queen Dowager alituma maombi malikia auawe kwa sumu. Bwana bwana, hiyo sasa, hiyo ndo ngumu, kesi ngumu hii hapo. Yaani hapo baba kutoboa hapo sijui. Aliyatuma maombi kwa mfalme. Kwanza kila mtu akatulia kimya, yaani kila mmoja akatulia kimya, maana hili ni jambo zito, ni siri moja nzito mno. Ina maana kifo cha Queen aliyepita alisababisha Queen Dowager. Sijui shida nini yani huyu bibi naye kumbe mchawi. Yani kwanza wakamsingizia kwamba ana wivu, baadaye wakamfanya afukuzwe kuwa malikia, akarudishwa kwao, lakini tena wakamfuata huko huko kwao wakamuua kwa sumu. Jamani, hivi ukatili gani tena huu? Hivi kwa mfano wewe ukawa ndio mfalme, unafanyeje hapo? Kuna mtu anatoka akiwa uhai kweli hapo? Mfalme kifua kimejaa, hasira na uchungu vimejaza kifua. Kwanza anapiga kelele za maana, yani inauma. Alafu anachomoa upanga. Bwana bwana, hey, ishakuwa ngumu hii kesi. Basi hii ilikuwa ni episode ya 21, tunaishia hapa. Tukutane tena katika episode ya 22 ili tuone watu wanakatwa katwa kidogo hapo. Unajua kuna watu lazima hii ishakuwa noma hii. Katika hii hapa sina la ziada zaidi, niseme tu see you on the next one.